Za asubuhi mtazamaji wetu wa ITV Super Brand popote pale ulipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Serikali wilayani Bunda mkoani Mwanza imewaonya vijana kuacha kujihusisha na vitendo vya ujangili katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, kwani jamii itaendelea kukosa nguvu kazi ya vijana. Badala yake watumie nafasi walizonazo kuhamasisha jamii kukuza utalii wa ndani, ikiwa ni njia mojawapo ya kuendeleza kukuza uchumi wa taifa na kulinda rasilimali zetu kama Watanzania. Mwanahabari wetu Junior Mwemezi anaripoti.
Akizungumza katika uhamasishaji wa utalii wa hifadhi ya taifa ya Serengeti, mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mbio za baiskeli za Mwalimu Nyerere, Bwana Albert Cheza, amesema vijana wanatakiwa kujiepusha na vitendo vya ujangili.
Uvuvi. Tuanze kuitumia mbuga yetu kwa utalii, lakini pia watu tunapojaribu kuwahamasisha wahamasike na wawe sehemu ya hiyo hifadhi. Hatujaletewa tuitunze kwa ajili ya wazungu, hapana. Tumeletewa pia tunufaike nayo kwa sisi wenyewe kwenda kutalii, lakini zaidi ya hapo ni zawadi ambayo Mungu ametupa tuvune pesa kupitia hiyo hifadhi.
Kuanzishwa kwa safari ya kutalii mbuga ya Serengeti kila Jumamosi, kujenga urafiki na udugu miongoni mwa jamii. Kuanzishwa kwa safari ya utalii wa kupanda mlima Balili. Changamoto. Pamoja na mafanikio, pia kamati imekumbana na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ni wadhamini kuchelewa kuitikia ufadhili kutokana na kwamba mashindano haya ni kwa mara ya kwanza.
Upande wake, mkuu wa wilaya ya Bunda Mwalimu Lydia Abu Pilipili akikabidhi baiskeli kwa washindi amewatahadharisha vijana kuachana kujihusisha na vitendo vya ujangili ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti.
Ili tuwe na utalii endelevu, ni lazima kila mmoja ashiriki kulinda rasilimali hizi katika hifadhi zetu za taifa. Kwa hiyo, na bahati nzuri zoezi hili limeshirikisha vijana ambao kwa njia moja au nyingine, hata kwenye gereza letu pale ukikuta wengi wanatuhumiwa kwenye ujangili. Vijana, acheni ujangili, njoni tushiriki kutunza rasilimali hizi kwa ajili yetu na vizazi vijavyo.
Kamati ya maandalizi ya mbio za baiskeli za Mwalimu Nyerere imeandaa wiki ya utalii ambayo itawahusisha hasa vijana, ambapo watakuwa wanatembelea hifadhi ya taifa Serengeti mkoani hapa kwa lengo la kukuza utalii wa ndani hapa nchini. Nikiripoti kutoka Bunda mkoani Mara, mimi naitwa Junior Mwemezi wa ITV.
Zaidi ya tani 70 za mbolea ya tumbaku NPK zilizoingizwa mkoani Katavi kwa ajili ya kutumika katika vitalu vya kuoteshea mbegu zinazodaiwa kuwa chini ya kiwango baada ya miche ya tumbaku kushindwa kuota kwa ubora, hali iliyolazimu mkuu wa mkoa wa Katavi Bwana Juma Homera kuamuru mbolea hiyo kuondolewa kutumika na kurejeshwa ilipotoka. Kutoka Katavi, Zilipa Joseph anaripoti.
Imebainika katika kikao cha wadau wa kilimo mkoa wa Katavi.
Hizo mbolea zisitumike kama tunazitilia mashaka, wala msiwape wakulima. Bora wabaki nazo kama hasara, tugawane hasara. Lakini tani 70 fake sio za mkoa wa Katavi, pelekeni kwingine.
Bwana Mganga Mkonya ni mchumi kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini NFRA. Amesema tayari wamekwisha kuchukua hatua ya kupeleka mbolea hiyo inayosadikiwa kuwa ni feki kufanyiwa utafiti kwa ajili ya hatua za kisheria.
Tulizipata na tukaenda kuchukua sample Chunya ambako mbolea ilikuwa imebaki, ilikuwa kiasi fulani imebaki, tumeipeleka TBS. Kwa vipimo vitakapotoka ndio pale sasa tunasema kwamba tuchukue hatua gani.
Awali wadau wa zao la tumbaku mkoani hapa walilalamikia mbolea hiyo kutokana na matokeo hafifu katika vitalu vya miche.
Hizi mbolea baada ya kufika katika maeneo ya wakulima wetu na wakulima wetu kuzitumia, baadaye waleta taarifa ya kwamba hizi mbolea performance yake sio 100%.
Utaji wa tumbaku msimu huu sio mzuri kwa sababu imeota mbalimbali na hata kama iliyoota ina rangi ambayo inaonyesha sio nzuri sana. Kwa hiyo kwa uotaji kwa bedi ya msimu huu ni tofauti na miaka mingine.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Zilpa Joseph, ITV.
Shirika lisilo la kiserikali la kilimo endelevu SAT limesema Kuna changamoto ya ukosefu wa umeme, maji pamoja na miundombinu ya barabara katika baadhi ya maeneo ya vijijini imechangia kwa kiasi kikubwa shirika hilo kushindwa kufanya kazi, ikiwemo utafiti wa kilimo ili kuwasaidia wakulima na wafugaji kuzalisha kwa ufanisi na kujikwamua na umaskini. Mwanahabari wetu Sifuni Mshana kutoka mkoani Morogoro anaripoti.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji kutoka shirika la kilimo endelevu SAT Janet Maro wakati wa mkutano mkuu wa shirika hilo mkoani Morogoro na kuwakutanisha wakulima na wafugaji, ambapo ameeleza jinsi changamoto hiyo inavyokuwa kikwazo katika utendaji wao.
Tafiti shirikishi kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Tumefanya tafiti mbalimbali ambapo mawazo ya utafiti yametokana na wakulima na wafugaji wenyewe. Changamoto kubwa ikiwa ukosefu wa umeme katika maeneo tunayofanya kazi, kitu ambacho kimekuwa ni kikwazo hasa katika kuelekea kufikia uzalishaji, uchakataji na uendelezaji wa viwanda.
Kwenye mkutano huo, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Abdallah Ulega akaeleza mipango ya serikali katika kutatua changamoto hizo, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha wakulima na wafugaji wanafanya kazi zao kwa amani.
Wakulima na wafugaji ndio nguzo yetu katika nchi, na sisi viongozi wa serikali kwa kweli tungependa sana kuwaambia wataalamu katika wilaya, kata, hata vijiji, wahakikishe wakulima na wafugaji wanafanya kazi zao kwa amani.
Nao wakulima na wafugaji wakazungumzia jinsi shirika hilo lilivyochangia kuwepo kwa mabadiliko makubwa hasa katika kujikwamua na umaskini.
Sisi kwa kweli kwenye kikundi chetu bado kipo nyuma kiasi, kwa sababu hata hivyo nashukuru kwamba SAT inaingilia ingilia kati zaidi. Mwaka huu ndo kidogo kama tumepatapata hata mahindi.
Za ufugaji wa ufugaji bora, na kama wafugaji tulikuwa mbali sana kwenye swala zima la kimaendeleo.
Kutoka mkoani Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana wa ITV.
Wananchi wa vijiji na mitaa 85 kati ya 110 katika wilaya ya Mbulu mkoani Manyara wanakabiliwa na tatizo la upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama, hali inayolazimu kutumia maji ya kuchimba kwenye makorongo makubwa ambayo si salama kwa afya za binadamu. Kutoka Mbulu mkoani Manyara, Fadhira Omari anaripoti.
Mhandisi wa maji wilaya ya Mbulu, Mhandisi Joachim Mwakasege amesema kwa sasa kati ya wananchi 391,830 wananchi 191,605 ndio wanaopata huduma za maji safi na salama sawa na asilimia 48.9.
Kwa sasa wananchi wanaopata huduma maji ni 191,000, na wananchi katika wilaya yetu ya Mbulu kuna jumla wananchi 391,000. Kwa hiyo bado hatujaweza kuwahudumia kikamilifu kwa maana ya kuwapelekea maji kwa 100%. Na ndio maana serikali inaleta fedha na wadau wengine pia wanatusaidia ili kuhakikisha tunafikia yale malengo ya kufikisha 85% ifikapo mwaka 2020. Kwa hiyo vijiji ambavyo vina uhakika wa maji na tumesambaza maji kwa asilimia kubwa ni vijiji 25.
Afisa miradi ya maendeleo ya nchini Norway nchini Tanzania, Mhandisi Zakayo Makobelo amesema kwa kipindi cha miaka 5 zaidi ya miradi 26 ya visima virefu vimejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 500 kwa kuweka mashine za nguvu za jua na mapipa makubwa ya kusambaza maji katika vijiji 14 vya wilaya ya Mbulu, Hanang na Mkalama.
Upgrade miradi hii kutoka kwenye mifumo ya kutumia nguvu za jua. Lakini sambamba na hapo pia tumeweza kufanya mafunzo mbalimbali katika kamati kule vijijini ili hii miradi iwe endelevu. Kwa hiyo tuliweza kutrain kamati za wasimamizi na watumia maji ambapo zinajulikana kama KOUSO, lakini pia tumekuwa na zile kamati ambazo zinafuatilia rasilimali katika vijiji ambazo zinatambulika kama PETS. Kwa hiyo hao wote, hayo makundi yaliweza kupewa mafunzo.
Nao baadhi ya wananchi wanasema wanalazimika kutembea umbali mrefu kutafuta huduma za maji safi na salama, hasa kipindi cha kiangazi.
Maji kwa kijiji Getanyamba ilikuwa hali ilikuwa mbaya kwa ajili ya umbali wa kizima, hamna maji. Getanyamba ni nchi kame, hakuna maji, na wananchi wanategemea vyanzo vya mvua tu, maji ya mvua kwenye makorongo vipindi vyote. Aidha kutoka hapa mpaka korongo ya Hydro ni zaidi kwa watu wengine ni mpaka kilomita 7. Kipindi cha kiangazi wanafuata, ambayo maji hayo sio salama.
Nikiripoti kutoka Mbulu, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.
Gavana wa Benki Kuu Profesa Florence Luoga amesema nchi haiwezi kupata maendeleo na ukuaji wa uchumi kama sekta ya mabenki haitaweza kukusanya fedha ambazo zitaweza kutumika katika miradi mbalimbali ikiwemo ya uwekezaji kiuchumi. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Profesa Luoga amebainisha kuwa sekta ya mabenki lazima iwe na sera zitakazosaidia kukua pamoja na sheria zitakazotumika na kufanya kazi ya ukuaji wa uchumi wa nchi.
Perception nzuri, ndio maana watu ambao wanatumia benki bado ni wachache sana nchi hii. Ina maana inaonyesha kuwa bado watu hawana confidence ya kutosha na sekta ya benki ama sekta ya kifedha. Kwa hiyo ni muhimu sasa baada ya mkutano huu kuangalia jinsi gani tutajumuisha kila mmoja, kila taasisi katika kuielewa banking sector na kutoa elimu kuhusu utendaji wa banking sector.
Bwana Majidi Nsekela ni mwenyekiti wa Umoja wa Mabenki Tanzania TBA, ambaye amesema katika siku mbili za mkutano huo wamekubaliana kubuni mbinu za kuwezesha sekta ya fedha kukua kwa gharama nafuu na huduma za kifedha ziwe za haraka zaidi na kuwafikia Watanzania wengi.
Sehemu ya riba ni moja ya swala ambalo limeongelewa kwa kina sana na kuangalia jinsi gani ya kufanya mitaji ipatikane kirahisi, lakini kwenye riba nafuu, na kuweza kuwa na upatikanaji wa fedha za kutoa kuweza miradi mirefu, miradi ya muda mrefu ambayo sio miradi ya mikati inatakiwa miaka mingi na riba inatakiwa iwe ya chini ili mradi uwe wenye tija.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PIC Dr. Raphael Chegeni amezitaka benki kutumia teknolojia ya kisasa ili kukabiliana na changamoto ya huduma za kifedha zinazotolewa na makampuni ya simu, hususa katika swala la riba na makato yanayotozwa kwa mteja wanapoweka fedha zao.
Kwa sababu vinginevyo mtu ataona hamna faida kwenda kuweka hela benki. Na ndio maana siku hizi watu wengi wanakaa na pesa nazo kwenye simu, kwa sababu kwenye simu hela haipungui. Ukiweka hela yako kwenye account, hata kama ni saving, kila baada ya muda unafanya unakatwa ile makato, unakatwa kila mwezi, unakatwa makato. Ikiwa kwenye simu unakata tu unapotumia pesa yako, usipoitumia pesa yako iko pale pale.
Mkutano huu wa siku mbili ulikuwa na kauli mbiu inayozungumza kuharakisha sekta ya fedha kwa maendeleo ya Tanzania. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Taasisi ya utafiti ya kilimo Uyole imezindua baraza la wafanyakazi ambalo limeundwa kwa mujibu wa sheria ili kupata chombo cha kuwashirikisha wafanyakazi wote kufanya maamuzi pamoja na kuwasilisha mawazo ya wafanyakazi kwenye ngazi za juu kwa mujibu wa sheria. Kutoka Uyole jijini Mbeya, Emmanuel Lengwa anaripoti.
Tangu kuanzishwa kwa taasisi ya utafiti wa kilimo Uyole, hapakuwepo na chombo rasmi cha kuwashirikisha wafanyakazi kufanya maamuzi ya taasisi hiyo, changamoto ambayo sasa inapatiwa ufumbuzi.
Kulikuwepo tu na chama cha wafanyakazi na kulikuwepo tu na vikao vya utawala. Sasa tukaona kwamba hivyo ushirikishwaji wa wafanyakazi haukuwa kamili, ingawa ulikuwepo, lakini ulikuwa katika asilimia ndogo. Sasa ndo tumeunda baraza hili ambalo litakuwa linakaa mara mbili kwa mwaka.
Katibu wa chama cha wafanyakazi wanataaluma na watafiti RAAWU kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Thompson Risu Kasombwe, amesema kazi kubwa ya baraza la wafanyakazi ni kuwashirikisha wafanyakazi kuhusu mambo yanayofanywa na taasisi yao na kupitisha mambo yao kwenda makao makuu.
Chimbuko la baraza la wafanyakazi ilikuwa ni agizo la Rais namba 1 la mwaka 1970 ambayo lilitolewa na rais wetu wa kwanza kusema kwamba palipo na wafanyakazi 10 wa kudumu, baraza la wafanyakazi lazima liweze kuundwa ili liweze kushirikisha wafanyakazi. Kazi kubwa ya baraza la wafanyakazi, moja ni kuwashirikisha wafanyakazi wajue kitu kinachofanyika katika taasisi yao.
Wafanyakazi tunalitegemea litatuletea tija katika utendaji wa kazi kwa watumishi wote, kwa sababu hiki kitakuwa ni chombo ambacho kulingana tulivyoelezwa kitakachowapa fursa wafanyakazi kujadili mambo yanayohusu utendaji wao wa kazi Ili kusaidia kuleta amani na tija katika utendaji na uzalishaji.
Nikiripoti kutoka katika mashamba ya maonyesho ya kilimo ya kituo cha utafiti wa kilimo cha TARI Uyole jijini Mbeya, mimi ni Emmanuel Lengwa wa ITV.
Siku moja baada ya kituo cha ITV kuripoti adha ya maji kuzingira nyumba 16 katika mtaa wa Stakishari Ukonga Banana, mkuu wa wilaya ya Ilala Bi Sofia Mjema ametembelea eneo hilo na kutoa maagizo kwa mkandarasi kusimamia uvunjaji wa njia za maji zilizozibwa. Mwanahabari wetu Esther Sangai anaripoti.
ITV imeshuhudia eneo hilo likiwa limepungua maji huku baadhi ya wakazi wakiwa wanarejea katika nyumba zao, ambapo wamekipongeza kituo cha ITV kwa kuripoti taarifa hizo na viongozi kuchukua hatua.
Sisi kwanza tunashukuru ITV. Hilo ndo la kwanza. ITV nyinyi ndio mnaotusaidia mpaka hali hii imefikia hapa. Kwamba nyinyi mmekuwa wepesi wa kutoka na wa kutusaidia sisi kupaza sauti kwenda kwa wahusika.
Kwa hiyo ndio maana jana nilipokuja hapa tulikuwa tunaongea, ndio mzee yule akafariki pale, si ndio? Lakini baada ya sasa taarifa hizo kuruka, naona sasa kaja mkuu wa wilaya na timu yake. Kwa hiyo tumetembea naye maeneo yote. Kwa kila aliyejenga juu ya mkondo wa maji, mkuu wa wilaya ameamuru ifumuliwe.
Wakazi hao wamesema maji yamepungua baada ya kutoboa ukuta unaopakana na nyumba zao na hivyo kuwezesha maji kupungua na kuwezesha shughuli zao kuendelea.
Ndani ya nyumba bado kuna matope, tunajitahidi kusafisha, lakini ndio hivyo tena. Tupambane.
Ripoti kutoka Stakishari Banana, Esther Sangai, ITV.
Serikali inakusudia kununua boti mpya ya kisasa itakayoweza kurahisisha usafiri kwa watalii wanaokwenda kutembelea vivutio mbalimbali vikiwemo magofu ya kale yanayotumiwa na sultani wa karne ya 19 katika visiwa vya Kilwa, kisiwani Songwe, Mnara wa wilayani Kilwa mkoani Lindi. Tupate taarifa zaidi.
Mheshimiwa Christopher Ngubiagai amesema serikali imeanza kuboresha miundombinu katika sekta ya utalii wa mambo ya kale yanayopatikana Kilwa.
Mikubwa na mizuri ni ifuatayo. Kwanza, tumekubaliana na watu wa TAWA ili kusudi tuweze kuweka uwekezaji endelevu na kuwaleta watalii kufika kwenye maeneo ambayo tunataka wafike. Katika maeneo hayo ya Songo Mnara, Kilwa Kivinje, Sanje ya Kati na kadhalika. Lazima tukubaliane tutengeneze boti kubwa na nzuri ya kisasa. TAWA wameridhia na wameshapitisha kwenye mpango wao, sasa hivi kwenye utekelezaji tu, kwamba wataleta boti kubwa ya kisasa kama life boat ambayo katika basement yake itakuwa na glass. Kwa hiyo watalii ambao watakuwa wanavuka kutoka Kilwa Masoko kwenda Kilwa Kisiwani au Songo Mnara watatumia boti hiyo ambayo inakuwa na glasses.
Kwa upande wake, naibu kamishna wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA Bwana Imani Nkuwi amesema baada ya serikali kuipa TAWA mamlaka ya usimamizi wa baadhi ya sehemu ya mambo ya kale, wameanza kuboresha miundombinu yote.
Kwa hiyo kwa awamu ya kwanza tunafikiri na tumepanga moja, kununua boti ya kwetu wenyewe kama mamlaka ambayo itawezesha watalii na Watanzania kutembelea kirahisi maeneo ya vivutio hivi. Lakini pili, kuimarisha magati kwa ajili ya kurahisisha meli hata zitakazokuwa zikileta wageni kuweza kusimama na kuhakikisha miundombinu ile inawawezesha watu wa aina zote wenye umri mkubwa na umri mdogo na pia hata wenzetu wenye ulemavu.
Mapema mhifadhi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA wilaya ya Kilwa Bimese Mbogela, pamoja na mambo mengine, amesema
Hali ya utalii kwa sasa, wageni wanaongezeka na tunategemea kutakuwa na ongezeko kubwa la wageni kwa kuwa tumekusudia kuitangaza Kilwa Kisiwani na Songo Mnara, lakini pia kuboresha miundombinu iwe rahisi kwa wageni ambao watatamani kufika maeneo haya. Na huo ni mpango mkakati ambao tayari umeshaanza kuratibiwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania.
Na mnavyofahamu kwamba nafikiri mmesikia sikia kwamba msikiti wa kwanza kabisa kujengwa hapa Tanzania katika karne ya 19 ulijengwa kule Kilwa. Kwa hiyo kwa Watanzania ambao watatembelea kule Kilwa wanaweza wakaenda wakaona eneo huo ya msikiti uliojengwa. Na sisi kama mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania TAWA tutaendelea kutoa elimu mbalimbali kwa vyombo vya habari, kwa kutumia magazeti, mitandao ya kijamii, ili tuweze kuwawezesha Watanzania tufanye utalii wa ndani.
Na watazamaji wetu, msisahau kuendelea kuchangia swali letu la kipima joto, swali ambalo linahoji mbolea feki kuingizwa nchini na kusambazwa hadi kwa mkulima. Je, mamlaka za udhibiti zinawajibika? Mbolea feki kuingizwa nchini na kusambazwa hadi kwa mkulima. Je, mamlaka za udhibiti zinawajibika? Mwisho wa taarifa ya habari kwa asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki na kuandaa taarifa hii, tunakutakia asubuhi njema.